Ndoa na familia kwa Yesu. Nitakwenda kwa mfumo wa aya yaliyomo matatu. Kwanza nitazungumzia aina za ndoa na mchakato wake ili upate kuelewa. Pia pili nitazungumzia msingi wa ndoa takatifu, na tatu nitazungumzia changamoto katika ndoa takatifu. Hizi pointi tatu ndizo za muhimu katika ujumbe wa leo, kwa sababu leo nazindua program ya ndoa na familia kwa Yesu. Sasa huu ni utangulizi kwa siku ya leo. Nikianza na aina za ndoa na mchakato wake. Kuna aina tatu za ndoa. Ndoa ya kwanza ni ndoa ya kisheria inayofungwa kwa mujibu wa sheria za nchi au sheria ya ndoa, na inawahusu watu wote, waaminio na wasioamini. Kuna zinazofungwa kwa mujibu wa dini husika na zinafungwa nyingine chini ya serikali. Kwa hiyo hiyo ni ndoa ya kisheria. Aina ya pili ya ndoa ni ndoa ya mseto. Huu ni msamiati wangu. Ndoa ya mseto ni ndoa ya aaminie na asiyeamini. Watu wamekutana wakaoana kabla ya kuamini, alafu mmoja akaamini na mwingine akawa bado hajaamini. Hii ni ndoa ya mseto, na imeandikwa katika Wakorintho wa kwanza sura ya 7. Utaiona ukisoma hiyo sura nzima, ni sura ya ndoa hiyo. Aina ya tatu ya ndoa ni ndoa takatifu. Ndoa takatifu ni ile ambayo wanandoa wote wameamini, wameingia katika ndoa wakiwa ni waamini. Waamini kwa maana waliozaliwa mara ya pili, waliompokea Yesu Kristo, waliojawa na Roho Mtakatifu. Hao ni watakatifu kwa mujibu wa Biblia, na ndio maana ndoa hiyo inaitwa takatifu. Utakatifu wa ndoa sio jina, ni wale wanaoingia katika ndoa husika ndio wanaifanya ndoa hiyo kuwa takatifu. Sasa mchakato wa uchumba hadi ndoa kamili unaanza na kumtambua mwenzi wa ndoa, eneo ambalo vijana wana changamoto sana, na sio vijana wa sasa, hata sisi enzi zetu hiyo changamoto ilikuwepo, kumpata mwenzi sahihi wa ndoa. Katika Mwanzo sura ya 2 mstari wa 23 na 24 imeandikwa, Adamu akasema, sasa huyu ni mfupa katika mifupa yangu na nyama katika nyama yangu, basi ataitwa mwanamke, kwa maana ametwaliwa katika mwanamume. Kwa hiyo mwanamume atamwacha baba yake na mama yake, naye atambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja. Katika maandiko haya ambayo ni maarufu sana, yameabiriwa sana, yanatupa picha juu ya taasisi ya ndoa inavyoanza. Ni pale ambapo mvulana anampata msichana na kumtambua kama huyu Adamu alivyomtambua Hawa au Eva. Usikia sema, huyu ni mfupa katika mifupa yangu, huyu ni nyama katika nyama yangu, basi ataitwa mwanamke, kwa maana ametwaliwa katika mwanamume. Wakati anafanyiwa operation na Mungu, alitiwa usingizi. Alipozinduka ndio akaletewa Eva. Alijuaje? Kwa sababu Mungu hakumwambia kwamba nimekufanyia operation, lakini alimtambua. Ndivyo inavyotakiwa kijana kumtambua Eva wako.
Kwamba huyu, nadhani huyu, hebu niombe tena. Mungu Baba, huo ndio ubavu wangu au nataka kuchukua ubavu wa nguruwe? Sasa kuna namna unapewa ufahamu wa ndani kama ufunuo kwamba huyo ndiye. Mimi nilipewa ufahamu huo siku nilipomtambua mke wangu wakati akiwa ni msichana. Msichana mzuri, na bado sasa hivi ni msichana mzuri. Na hii sio kama nadanganya. Mkitaka tu tufanye majaribio ya wazuri. Hapana, hatuwezi kufika huko. Kila mwanamke ni mzuri, ila wa kwangu ni mzuri kuliko wote. Ndivyo mmeo mwanamume unatakiwa kumuona mkeo hivyo, kama una wasiwasi kwamba uko mashakani. Na sio kujifanya, yani iwe kweli inatoka. Aya, kumtambua mwenzi ni mchakato unaanzia hapo, ufunuo. Lakini hatua inayofuata baada ya kupata ufunuo ni makubaliano ya awali ya ndoa, yanaitwa uchumba, sehemu ya kwanza. Yaani wawili hao wanapatana. Yale mapatano wanayofanya kwamba sasa nimetambua kwamba wewe ni mwenzangu, sasa sina mashaka, nimethibitisha. Hatua inayofuata ni ya kwenda sasa kwenda kuwaona wazazi. Bwana asifiwe. Hapo kwenye wazazi ndio unafanyika mkataba wa ndoa wa mahari, yaani kupata ridhaa ya baraka za wazazi. Hii ni sehemu ya uchumba, sehemu ya pili ya uchumba. Ya kwanza ni pale mnapokubaliana, toka mnapokubaliana ni sehemu ya kwanza ya uchumba. Mnapokwenda kwa wazazi ni sehemu ya pili ya uchumba, baada ya kuthibitishwa na kupata baraka za wazazi. Hata mimi jana nilitoa baraka kwa binti yangu. Sasa kwa sababu lilikuwa ni jambo la kifamilia sana, ndio maana hukuwepo. Leo utashuhudia hadharani hapa hapa kwamba nimeshamtoa, sio tena kwamba nitamtoa. Mkishakula mahari ndio hivyo tena. Alafu mahari yenyewe ilijumuisha senene na nishazira. Sasa sina namna, siwezi kuzirudisha. Hiyo ni sehemu ya mkataba wa ndoa wa mahari. Na mwisho ni mkataba wa ndoa kisheria ambao sasa wahusika baada ya kupata baraka za wazazi wanakwenda kumuona msajili wa ndoa. Na huyo msajili wa ndoa anawaandikisha rasmi kwa kuzingatia taratibu za kisheria na za kikanisa, kazi ambayo anaifanya mchungaji mwandamizi Kweyamba, yeye ndiye msajili wetu. Kwa hiyo ilikuwa nazungumzia aina za ndoa na mchakato wake.